Kila ulimwengu wa kiroho ambao unafanikiwa kuingia, uwe ni ulimwengu wa Mungu ama ulimwengu wa mashetani, unakuanga na siri zake ambazo zile siri ndio mafanikio yenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ukisoma kwenye kile kitabu cha Zaburi mlango wa 91 na mstari wa kwanza, maandiko yasema ya kwamba those who dwells in the secret place of God, they shall abide under the shadow of Almighty. Wanaokaa mahali pasiri pake yeye aliye juu watakaa katika kivuli cha Mwenyezi. Kitu ya kwanza panaitwa mahali pasiri. Kwa hivyo kila ulimwengu wa kiroho unakuanga na eneo wanakuwa, yani unakuanga na siri zake ambao hizo siri ndio mafanikio yenyewe. Na kama hujajiungamanisha na ulimwengu mmojawapo, tuseme kama umeokoka ukakosa kujiunganisha na secret place, ukakosa kujiunganisha na ule ulimwengu wa kiroho ambao uko na siri zake, ukajua zile siri, mafanikio ni usahau. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ndio maana katika ulimwengu wa kiroho Mungu anasema hivi kwenye kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati 29 na mstari wa 29. Anasema hivi yale yamefunuliwa ni yetu na watu wetu. Kumbe kuna mambo ambayo yako katika ulimwengu wa kiroho lakini yamefichwa, hayajafunuliwa kwetu bado. Maana ulimwengu wa kiroho unakuanga na siri zake. Lakini pia ukiangalia kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili mlango wa 10 na mstari wa 4, Paulo anasema ya kwamba alipoenda katika mbingu ya tatu aliona mambo ama alisikia maneno ambayo hayafai kutamkwa kwa wanadamu. Kumbuka Paulo alikuwa ni mtu ambaye ako na hekima zake, lakini alipofika katika ile mbingu ya tatu, maana anasema namjua mtu alikuwa ndani ya roho sijui, alikuwa nje ya roho sijui, mtu yule alienda mpaka mbingu ya tatu, na anasema kwenye ule mstari wa 4 ya kwamba alisikia maneno ambayo hayafai kutamkwa kwa wanadamu. Ina maana kwamba yale mambo ni siri, na alikufa na yale mambo kwa sababu hayafai kutamkwa kwa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii inatuonyesha kwamba ulimwengu wa kiroho unakuanga na siri zake, ambao zile siri ndio mafanikio yenyewe. Ndio maana utaona kwenye kile kitabu cha Ufunuo mlango wa 5 na mstari wa kwanza mpaka wa 4, maandiko yanaelezea kuhusiana na Yohana ambaye alikuwa katika kisiwa cha Patmo. Na maandiko yanasema ya kwamba inaongelea kuhusiana na kitabu ambacho kimeandikwa. Anasema kisha nikaona kitabu ambacho kimeandikwa ndani na nje na kimepigwa mihuri. Na alipokuwa katika ile hanga ama katika ule ulimwengu, akatokea malaika mmoja ambaye alikuwa anahubiri katika ile hanga. Anauliza, ni nani awezaye kukichukua hiki kitabu akavunja mihuri yake? Ina maana hata katika ile anga yule malaika kuna maswali ambayo alikuwa nayo na hakuwa na majibu. Na maandiko yasema ya kwamba Yohana akaishia kulia kwa sababu alipofika katika ile hanga aliexpect mhubiri wa ile hanga akuwe na majibu ya yale ambayo alikuwa anahitaji, lakini akakosa yale majibu. Yohana akaangalia akaona kwamba hiki kitabu ndio kimefanya mitume wakateswa, ndio kimefanya akawa katika kisiwa cha Patmo, lakini majibu ya hiki kitabu bado hayajapatikana. Akaishia kulia. Ndio maana kuna watu ambao unaweza ukawapelekea shida zako ukaishia kulia, maana hawana majibu ya kile ambacho unakihitaji. Maandiko yanasema ya kwamba Yohana alipofika katika ile hanga alikuwa anahitaji majibu ya namna fulani. Alikuwa anahitaji apate kujua mwafaka ya kwamba hiki kitabu ni nani awezaye kukichukua akavunja mihuri yake ili kwamba mitume wawe salama. Lakini ikawa yule malaika hata yeye mwenyewe ana majibu. Lakini mzee mmoja wa siku, kamzee kamoja ambao kalikuwa kanatembea na mkokojo, maandiko yasema ya kwamba kakatokea kakamwambia kuna mwanakondoo aliyechinjwa kabla ya kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu, anaweza akavunja ile mihuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii inatufundisha kwamba ulimwengu wa kiroho unakuanga na siri ambazo ziko pale, na kuna sheria ambazo ni za kusababisha mambo ambazo usipoomba Mungu kama umeokoka ukajua zile siri hauwezi ukafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa ufalme wa giza wanamwendeanga shetani, anawafungua macho, wanaona mambo kitofauti. Ndio maana tuko na Illuminati.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nisome mstari fulani hapa, nataka nikuonyeshe kitu fulani hapa. Katika kitabu cha Ezekieli, kitabu cha Ezekieli nadhani ule mlango wa 16 kama sikosei, nitakuwa natafuta huo mstari tukiendelea, maana hapo ndio mambo yameelezewa kuhusiana na kitabu cha Ezekieli. Nitakuwa natafuta huo mstari tukiendelea, ambapo kitabu cha Ezekieli 28 na ule mstari wa 14, Shetani anaelezewa kama kerubi ajifunikae, lakini pia shetani anaelezewa kama nyota ya alfajiri. Tunapoongelea kuhusiana nyota, watu wengi hawajajua maana ya nyota ni nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tuangalie, nataka nisome hicho kitabu cha Ezekieli mlango wa 24 kwa sababu kuna mistari pale ambayo nataka tuione pale. Kitabu cha Ezekieli 24, kitabu cha Ezekieli 28 hapo ndio kumeelezewa zaidi kuhusiana na shetani. Hapo ndio ameelezewa zaidi, lakini pia ukisoma 24:14 mimi 28:14 anasema wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikae. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa shetani anaelezwa kama kerubi mwenye kutiwa mafuta. Ndio maana utaona kwamba mara nyingi mtu akiamua, yani akiwa ametiwa mafuta, mtumishi wa Mungu, mara nyingi huwa anapigwa vita sana na shetani, kwa sababu shetani naye ametiwa mafuta. Maandiko yanasema kerubi aliyetiwa mafuta. Lakini pia ukisoma kwenye kitabu cha Ezekieli 24 pia ule mstari wa pili hapo ndio nataka tuangalie. Nawe umesema mimi ni Mungu, nami nimeketi katika kiti cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mistari hapo ambayo inaelezea kuhusiana na vile ambavyo shetani ako na jina anaitwa nyota ya alfajiri. Nadhani nitakuwa naangalia ule mstari na nitakuwa nauelezea baadaye, lakini kati ya majina ambayo Yesu shetani amepewa anaitwa nyota ya alfajiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunapoongelea kuhusiana na nyota, nyota kawaida yake huwa inatoanga mwangaza. Kwa hivyo tunapoongelea kuhusiana na nyota, unatakiwa ujue kwamba nyota huwa inatumika katika kutoa mwangaza. Na tazama, una hekima kuliko Danieli. Hapa neno la siri. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani natafuta ile vesi ambayo inasema kwamba shetani anaitwa nyota ya alfajiri. Nadhani itakuwa ni katika kitabu cha Ezekieli 28 pale hapo ndio anaelezewa shetani kama nyota ya alfajiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo pointi yangu ambayo nilikuwa nataka uishike ni hivi ya kwamba ulimwengu wa kiroho unakuanga unaendelezangwa na sheria na kanuni fulani ambazo zile sheria usipozijua kuna uwezekano ukawa hapa lakini usije ukafanikiwa kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwenye sehemu ambayo inafuata hapo ndio sasa nataka nielezee kuhusiana na utawala wa Babeli, lakini pia nieleze kuhusiana na utawala wa Kanaani, Kanaani ambayo ilikuwa ni nchi ya ahadi, lakini pia nieleze kuhusiana na Misri. Ndio maana hapo ndio utakuja kuelewa kuhusiana na vile ambavyo ulimwengu wa kiroho huwa unafanyanga kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tuungane kwenye sehemu ambayo inafuata ndio nieleze haya mambo. Mungu atakubariki.